Kuna njia nyingi sana ambazo watu wanatumia. Kuna wengine wanajaribu kucheza na effects, kuna wengine wanachora, lakini njia ambayo ninayopendekeza mimi ya leo ni ya kuchora. Yani unachora mwanzo hadi mwisho, ina maana pale utaamua kwamba sehemu gani iwe hivi, sehemu nyingine iwe hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia ni tools ambazo tutazitumia katika kuchora. Katika tools ambazo tutazitumia kuchora siku ya leo, tutatumia pen tool, tutatumia sana pen tool, tutatumia na brush tool na futio futio kidogo. Lakini baada ya kujua, kitu cha kwanza, baada ya kujua kwamba nitatumia tools gani, ambayo nimesema kwamba tutatumia brush tool na pen tool, hatua inayofuata ni kumbuka kufanya kila kitu katika separate layer, yani kila kitu kifanya katika layer zake, kwa maana endapo utapokosea, kama umefanya katika layer tofauti, ina maana utaondoa ile layer ambayo ina makosa. Lakini kama utafanya katika layer moja, ina maana ikitokea makosa, ukisema ulitoe lile kosa itakugharimu sana, kwa sababu itakubidi uitoe layer yote ambayo ina makosa, ambayo sasa umefanya katika layer moja, ina maana kila kitu itabidi uanze upya. Kwa kumbuka kwamba tutatumia pen tool, tutatumia na brush tool. Kitu cha pili ambacho tutafanya ni tutahakikisha kila kitu tunakifanya katika layer yake. Hatua ya mwisho kabisa tutafanya color correction, yani tutachukua color, rangi zote ambazo zimetumika katika kuformulate hii picha tutazicollect kivyake. Kwa hizo picha ndo hizo color ndo tutakuwa tunaziingiza katika ile brush. Tukishaingiza katika ile brush tutaanza kupaint. Kwa kuna stage mbili. Stage ya kwanza ni kuchora, stage ya pili ni kufanya painting, DigitalPainting. Lakini pia katika sheria za somo la leo ni kwamba hakikisha kila kitu nakifanya katika area yake, na sheria nyingine ni kuhakikisha kwamba tools tunazotumia ni sahihi, ambayo nimesema kwamba tutatumia pen tool, tutatumia na brush tool. Sasa kidogo tutorial hii ya leo itakuwa ni ndefu kidogo, kwa sababu nataka nifanye kitu ambacho kitaonekana perfect kidogo. Kwa hiyo naomba tu tusikilize kwa makini. Kwa hiyo kama nilivyosema tutatumia pen tool. Kitu cha kwanza tuta create new layer, lakini tukisha create new layer tutaenda katika brush tool, tutachagua rangi nyeusi. Baada ya kuchagua rangi nyeusi utajaribu kuchora popote uone wino wako upoje. Kwa tushaona wino wetu ni upo vizuri, lakini wino huu ni mpana sana. Kumbuka ili kupunguza upana wa brush tunaenda hapa kwenye size. Ukipeleka hivi unaongeza size, kama unavyoona size imeongezeka. Ukipunguza hivi size imepungua ndogo kabisa, ukiweka hivi size ni kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi hapa nitapunguza size, nitaweka 3, nitaandika 3, ina maana size yangu itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo hii ndio itakuwa ni mchoro wetu, tutatumia size hii katika kuchora. Kwa hiyo baada ya hapo bonyeza control Z kwa undo. Baada hapo nitaenda katika pen tool. Kwanza kabla ya kwenda pen tool nitaenda nitazoom, nitaanza katika kichwa kwa sababu kichwa ndio sehemu ambayo inaweza kumfanya mtu kutambua kwamba huyu ni nani. Kwa hiyo baada ya hapo nitaanza na popote pale, lakini mimi siku ya leo nitaanza na macho. Kwa katika kuanza na macho nitabonyeza kuchora. Ukishachora bonyeza point ya kwanza, ukishabonyeza point ya pili shikilia, nafanya kama una drag, una slide hivi. Ukisha slide hivi ina maana utakuwa umetengeneza kitu kama curve. Baada hapo bonyeza hapa point ilipoanzia, lakini kabla hujabonyeza hakikisha umeshikilia alt. Ukishashikilia alt unabonyeza tap, ina maana ule mkia umeondoa. Baada hapo utaenda utakutanisha na point ya huku, utashikilia tena, utavuta huu mkia kutengeneza mkia unaokutosha. Baada ya kutengeneza mkia unaokutosha utaachia. Baada hapo utakuwa tayari. Kwa tukishaenda hapo tunaenda kwenye kitu kinaitwa stroke. Stroke maana yake ni line, kufill maana yake ni shape. Zingatia hivyo vitu. Ukifill una fill shape, ukistroke maana yake unachora line ambayo ya vile vitu ulivyo ulichochora kile kishape kinakuwa tu kina border. Kwa hiyo tutaenda kwenye stroke. Katika stroke tutatumia tools ambayo tumesema kwamba Kumbuka tumesema tutatumia brush tool, kwa tunaenda kwenye brush tool, tukiweka brush tool tunaweka okay. Baada ya kuweka okay, utaona hapa kwamba tayari tumechora line ya jicho moja. Tuta press enter kuitoa ile pen tool, ule mkia wa pen tool. Kwa hiyo baada hapo nitaenda katika jicho la pili, nikienda jicho la pili tena nitachora. Baada hapo tena nitaenda katika point pale nilipoishia, nitabonyeza alt, nita click kukata mkia, maana usipokata mkia na utakuwa stroked. Baada hapo nitaenda hapa, nitaishia hapa. Baada hapo nitaenda stroke, nitabonyeza alt kukata mkia, then nitaenda hapo hivyo, nitaenda nita stroke. Baada ya kustroke hapo nitaweka okay kwa sababu mwanzo nilishaweka, nitabonyeza enter. Baada ya kubonyeza enter nitaweka sasa, hii ndo nitaandika layer ya kwanza, nitaandika macho. Baada ya kubonyeza kuandika macho, nitaenda katika vitu vingine hapo, labda tuchore na hizi line kabisa, lakini hizi line napendekeza tuziweke, yani tuweke tu sehemu moja kwa sababu hazitaathiri sana kazi yetu. Lakini sishauri sana, ngoja tuzitoe tuende sehemu nyingine. Create layer ya pili, ambayo layer ya pili sasa hii itakuwa itaenda katika sehemu ya pua. Kwa hiyo nitachora, katika kuchora pua yangu nitaweka point hapo, nitaenda nitapindisha hivyo ili kutengeneza curve. Hakikisha una click na kuhold. Kwa hiyo nitachora pua yangu hapo hivyo, nitaweza hivyo. Okay, naenda faster faster ili upate tu idea kwamba ni nini kinachofanyika, ili na wewe siku ujaribu. Art hivyo kama hivyo. Okay, then nitabonyeza hapa, za control Z kwa undo. Baada hapo nitaenda bonyeza hapa, na tunatumia picha kama reference. Kama unajihisi wewe ni genius, unaweza ukachora tu hivi bila kujiangalia, unaweza ukajaribu, lakini mimi nitatumia hii kama reference. Kwa hiyo nitaenda nita stroke, alafu stroke nitaweka okay, nita press enter. Okay, baada ya ku press enter hapo, nadhani katika upande wa pua tushamaliza. Nitaandika pua. Kumbuka kuziandika layer kwa sababu katika tutorial hii ya leo tutatumia layer nyingi sana. Kwa hiyo usipoziname baadaye itakusumbua. Baada ya kuandika hapo pua, ina maana nitaenda katika upande wa mdomo. Upande katika mdomo kama kawaida nitaweka hivyo. Okay, hivyo kama kawaida. Okay. Nitaenda nita stroke. Lakini kabla huja stroke kumbuka kutengeneza new layer ambayo itakuwa ni mdomo. Nita stroke, press enter. Baada hapo nitaendelea tena. Baada hapo nita stroke, stroke, press enter. Okay, baada hapo nitaenda huku katika lips za chini kidogo hivyo, nitaenda nita stroke, nitaweka okay. Baada hapo nitaenda hapa, hivi vyote vinahusiana na mdomo, kwa hiyo sio mbaya tukiweka. Nitaenda nita stroke, okay, bonyeza alt, nita stroke, press okay. Okay, kwa kitu kingine kinachofuata, okay, kwa hiyo itakuwa ni mdomo. Tunaendelea. Okay, tunaendelea sasa. Kinachofuata ni kuchora, let's say tuchore Frame ya kichwa. Kwa katika kuchora frame ya kichwa utaanzia popote pale, click and hold kutengeneza kitu curve, kwa sababu kichwa kipo curve. Kwa utaenda hivyo faster faster kidogo kidogo, nitaenda faster faster ili niende na nisikuchoshe mtazamaji wangu unaifuatilia hiki kipindi. Kwa hiyo sitaki kukuchosha sana, lakini nataka tu upate concept kwamba nini kinafanyika. Mbinu zipo nyingi, lakini mbinu ambayo naipenda kuitumia ni hii ambayo nimeshafanya kazi nyingi sana, shachora sana watu wengi, na hata sasa hivi bado nachora bado, ila kwa malipo, sababu na kazi nyingi. Kwa hiyo ukitaka nifanye kazi yako lazima ulipie muda wangu ufanye booking. Kwa swala nyingi. Ukitaka kujua bei wewe comment tu hapo au nitumie message katika account yangu ya Facebook ya page yangu. Unaweza ukanitumia pale, bwana nataka kuchorwa, tutaongea vizuri, nitakuchora. Okay, taratibu. Kumbuka kukata mikia hii, usipokata mikia hii itakusumbua mbele ya safari, sababu hii mikia itakuwa stroke ndefu, utapata shida. Okay, nita stroke, nitaweka okay, nitabonyeza enter, tengeneza new layer, weka chini hapa chini kabisa, badilisha rangi hapa ifill na kufanya hivi ili tuione, je, tunachofanya kinaeleweka? So nadhani unaanza kuona kwamba kitu kinaanza kuleta muonekano. Sasa kitu kinachofuata tuandike hii kwamba ni kichwa, kichwa. Okay, baada ya kuandika ni kichwa. Kingine ni tutakuja frame ya nywele, unaenda pen tool, katika pen tool, sorry, katika pen tool na stroke, sorry, kumbuka ku change color, change color iwe black ya ndo stroke, otherwise italeta maafa. Okay, so umeona madhara kutokata mikia. Kumbuka kukata mkia huu wa nani, na stroke path center. Okay, kitu kingine cha kutengeneza nadhani ni hizi nywele. Yep. Hapa kwa haraka haraka frame tushamaliza. Sasa kinachofuata fit on screen. Kitu kinachofuata let's say nizime. Okay, nadhani umeona kwa haraka haraka tumefikia hapo, lakini zoezi bado linaendelea. Zoezi linalofuata ni ku color correction, ambapo sasa katika hii color correction nadhani inabidi uwe makini. Kwanza tutaenda katika layer yetu ambayo ni hii, sorry, kichwa. Okay, kichwa hiki. Okay, washa, bonyeza control afu click. Umeona kilichotokea? Sasa ina maana tutachukua rangi ambayo ni general. Rangi ni general, tutachukua hii kidude hiki, uta scan rangi ambayo ni general ambayo unahisi ni ngozi yote mwili mzima. Okay, ngozi yangu ni hiyo hapo. Mimi sio mweusi jamani, maji ya kunde. Kwa hiyo ni rangi ya maji ya kunde. Chukua brush yako, ongeza size, chora chora pembeni. Oh, sorry.
Okay, tunaendelea tena kidogo, kompyuta ilileta mushkeli. Endelea na zoezi letu la upakaji rangi, zoezi ambalo linakuwaga linasumbua sana watu wengi, sababu endapo utakosea kupaka rangi picha yako itaonekana mbovu. Kumbuka na kuwasha na hii uangalie, je, unachokifanya kipo sahihi. Kwa hiyo zoezi ambalo linakuwaga gumu zaidi ni la kupaka rangi. Kwa kuwa makini unapopaka rangi. Zoezi ambalo linasumbuaga sana watu wengi. Okay, ndo mdomo wetu. Mdomo utapunguza size, punguza size hiyo, penda hapa kidogo, utaweka weusi weusi, kia kitu kama hicho. Okay, taangalia reference ya picha yangu kwanza, ninachokifanya kipo sahihi. Tenda katika ufutio. Kompyuta kidogo leo inaleta mushkeli, kuna vitu vinalenda huko chini kwa chini, kwa utanisamehe kidogo. Okay, futa taratibu, futa taratibu. Okay, ya yetu hiyo. Okay, kuna weupe weupe humo pembeni ya lips, lips ionekane kidogo clear. Utatengeneza layer hata 1000. Kwa hiyo usishangae sana, kuwa mpole tu na usiwe na haraka. Kwa hiyo utaweka weupe hapa. Oh, sorry, huku umekuwa mkali sana. Ukiwa na weupe picha inakuwa kali sana. Punguza flow ya wino, jinsi wino unavyomwagika. Kwa hiyo punguza kidogo, ikiwezekana washa nani zote. Okay, sasa hapa ndio muda mzuri wa kuweka ule weupe weupe. Yep. Okay. Okay. Kwa hiyo tukienda ukifanya inaonekana bado kidogo uhalisia fulani unapungua. Okay. Chaji sitaisha.
Mouse ilikuwa inaisha charge, so okay. Kitu kingine cha create, okay, thema hii. Kitu kingine ni huu weusi wa pembeni. Kwa hiyo tuanze ku create, kisha nzima ile, pandisha flow kidogo, weka 5. Sorry, so kuweka brush tool, mimi nikumbushe. Okay, okay, size. Tunaendelea na zoezi letu, so kama hivyo. Okay, nadhani unaanza kuona ule uhalisia unaanza kuja. Okay, baada ya hapo select layer ya macho, weza control. Okay, then shusha hapa, fanya mafuta, step backward, kitu nimekosea. Okay, nenda tu ufutio wa kawaida, au unaweza ukachora, fanya kama unachora tena, toa mkia, fanya kama unachora fulani hivi, alafu make selection. Baada ya ku make selection, edit, nenda cut. Okay, na huku nako hivyo hivyo, nenda kiapo, toa mkia, so control, control, make selection, make selection, nenda cut. Okay, tumefuta sasa, ni watu wa nyuma. Nenda create new layer, pick color ya background, kisha pick color ya background. Hakikisha hii color iwe chini ya huyu, baada ya chini hapo utaanza the paint, pandisha flow, ta paint kwa utaona ina paint vizuri. Okay, Kuizima, angalia kuna weusi weusi humu pembeni ya macho. Kwa hapo punguza eli, washa. Sasa hii tutahakikisha rangi na paint ndani ya humu ili kuweka ile reality ya macho kwamba kuna weusi weusi humu na huku.